Rais wa China Xi Jinping amehimiza nchi wanachama wa BRICS kufuata usalama wa pamoja na kuyalinda mataifa yao na kufanya maelewano na kupanda kwa kipengele cha Global South cha mabadiliko ya duniani kote. Rais wa China ametoa hotuba kwenye mazungumzo ya viongozi wa BRICS huko Kazan, Russia mnamo Oktoba 24. Rais Xi Jinping wa China siku ya Alhamisi ametoa wito kwa nchi za BRICS Plus kujitahidi kuleta usalama wa pamoja, maendeleo ya pamoja na maelewano kati ya ustaarabu. Xi amesema hayo alipokuwa akihutubia katika mazungumzo ya viongozi wa BRICS Plus katika mkutano uliofanyika huko Kazan, akibainisha kuwa kuinuka kwa pamoja kwa kusini mwa ulimwengu ni kipengele cha tofauti cha mabadiliko makubwa duniani kote. Xi alisema kuwa nchi za kusini zinazoandamana pamoja kuelekea kisasa ni muhimu sana katika historia ya dunia na haijawahi kutokea katika ustaarabu wa dunia. Wakati huo huo, amani na maendeleo bado inakabiliwa na changamoto kubwa na njia ya mafanikio ya kusini mwa dunia haitokuwa sawa, alisisitiza na kuzitaka nchi za BRICS Plus kutumia hekima na nguvu zao za pamoja na kusimama katika jukumu lao la kujenga jumuiya yenyewe wakati ujao kwa wanadamu. Xi Jinping amesema kuwa nchi za BRICS Plus zinapaswa kudumisha amani na kujitahidi kwa usalama wao wa pamoja, kwa maana kujitahidi kujitokeza kwa pamoja ili kuunda kikosi cha kuleta utulivu, kuimarisha utawala na usalama wa kimataifa na kutatua suluhu za kushughulikia dalili za mizizi ya masuala ya kupotea kwa amani. Ushirikiano wa BRICS Plus umeharakisha mabadiliko na uboreshaji wa mpangilio uliopo wa ulimwengu kwa kutoa njia nyingi mbadala. Kupanuka kwa BRICS kwa kweli kutachangia mshikamano wa maelewano kati ya mataifa ya kusini mwa ulimwengu huku kukiwa na hali ngumu ya kimataifa, walisema wataalamu kutoka nchini China, wakishabihiana na kile alichokizungumza Rais wa China Bwana Xi Jinping. Xi Jinping anachotazama ni ushirikiano wa mataifa katika masuala ya ulinzi. Pale ambapo taifa moja litakuwa na shida ya kiulinzi, wanachama wengine wa BRICS wanapaswa kuwa tayari kushiriki kutatua mgogoro huo. Rais Xi ameongoza na kuhudhuria mikutano ya kilele ya BRICS kwa miaka 12 na anahimiza uanzishwaji wa benki mpya ya maendeleo na kuweka mbele muundo wa ushirikiano wa BRICS Plus na idadi kubwa ya mapendekezo na mipango muhimu na kutoa nguvu kubwa kwa ushirikiano wa BRICS. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Lin Jian alisema siku ya Alhamisi. Kupitia mkutano huu wa kilele, China iko tayari kufanya kazi na nchi nyingine za BRICS kufungua upeo mpya katika maendeleo ya hali ya juu ya ushirikiano mkubwa wa BRICS na kutoa mchango wa BRICS katika kujenga jumuiya yenye mustakabali wa pamoja wa wanadamu. Viongozi wa BRICS wametoa tamko la pamoja linalohusu masuala mbalimbali kuanzia mageuzi ya Umoja wa Mataifa UN hadi mizozo inayoendelea duniani kufuatia mkutano wa kilele wa jumuiya hiyo uliofanyika Jumatano huko Kazan. Vituo vipya vya madaraka, kufanya maamuzi ya sera na ukuaji wa uchumi vinaibuka duniani, nchi za BRICS zimesema Jumatano katika azimio la pamoja la Kazan. Nchi za BRICS pia zimetaka mageuzi ya mfumo wa Bretton Woods, kuimarisha uwakilishi wa masoko yanayoibukia na nchi zinazoendelea katika azimio la Kazan, kulingana na Xinhua. Katika mchakato wa kuinuka kwa pamoja kwa kusini mwa ulimwengu, nchi za BRICS Plus zimekuwa na jukumu la kuanzisha njia mbadala za zana zinazodumisha utaratibu wa kimataifa unaotawaliwa na nchi za magharibi. Nchi nyingi zinazoendelea zina wasiwasi na yanayoendelea duniani, yawe ni matatizo ya kiuchumi au kiusalama. Ndiyo maana walikuja hapa Kazan kwa ajili ya mkutano huo. Ndiyo maana nchi za Global South zinataka kufuata BRICS. Mwandishi wa habari wa Urusi Lydia Zelamkova aliambia Global Times. Kupitia Global Times alisema BRICS Plus imekuwa na jukumu muhimu sana katika kukuza maelewano kati ya ulimwengu wa kusini na imechangia vema maendeleo ya kiuchumi. Hata hivyo, BRICS South wakati huu inaonekana ni moja kati ya mataifa ambayo yamekuwa yakipambania namna ya maendeleo katika kila taifa, hasa mwanachama wa BRICS. Kadhalika inadaiwa kwamba ikiwa nchi hizo za BRICS Plus zitakuwa na nia moja na kupambana kwa pamoja, zitakuwa na uwezo wa kuimarisha usalama wa mataifa yao na kuimarisha usalama wa uchumi wao.
Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, ni kusihi tu uendelee kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.